Kulikuwa na mapambano kaza wa kaza, lakini pambano kubwa ambalo lilikuwa nasubiriwa na hamu kwa wadau wa ndondi hapa nchini lakini Afrika ya Mashariki ni kati ya Twaha Kiduku na bondia kutoka pale nchini Georgia ambaye anaitwa Lago Kiziria kutoka pale nchini Georgia. Pambano hilo limeisha kama ifuatavyo katika usiku wa vitasa. Mtanzania bondia Twaha Kiduku ametetea taji lake la UBO na kunyakua taji la PST kwa kumchapa Lago Kiziria kutoka pale nchini Georgia. Ulikuwa ni usiku wa vitasa, mfalme kwenye mfalme wake kutoka pale mkoani Morogoro. Hilo ni pambano ambalo lilikuwa pambano kubwa katika usiku wa leo kutoka pale mkoani Morogoro, usiku wa vitasa ambapo Twaha Kiduku ameweza kushinda na kutetea taji lake hilo ambapo aliweza kushinda na kutetea taji lake. Kwa hivyo Twaha Kiduku ameshinda pambano lake hilo. Lakini ukiachana pambano hilo pia kulikuwa na mapambano mengine kaza wa kaza. Pambano lingine ni Pengo akasilishwa na aliye mlilia asili, alimlilia hatimaye wakakutana na amekasirishwa. Tazama bondia Saidi Mkola alivyomkalisha Habibu Pengo kwa pointi kwenye usiku wa vitasa, mfalme kwenye ufalme wake. Kwa hivyo naye ameweza kushinda pambano hilo, moja kati ya mapambano ambayo pia yaliweza kuwa yalivyokuwa yanapiganwa. Mshindi kati ya Juma Choki akimgaragaza Leloi Jafeti kwa pointi. Juma Choki aliweza kupata ushindi kwa kumgaragaza Leloi Jafeti katika pambano hilo katika usiku wa mfalme kwenye ufalme wake katika kutoka pale mkoani Morogoro. Kwa mapambano zaidi unaweza ukatutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media, tukutane katika taarifa zingine. Asante sana.